Hajui injili.
Banaijua.
Nasema wahubiri hivi, mwanekana mkiti iko na akili kushinda hata mwoko na wii. Usione unasoma verse 7 4 mwenye mkiti kuna kusikiliza hajui kama uko na delai. Kuwa makini. Wewe unaanza sirimuka saa hii, mwalisirimuka mbele yako iko. Umuuliza walisirimuka yeye atakwambia. Unaona dada yake Shalunga anazanenga anaweza dunia. Nishaambia watu mkanisa, ulilunga unakimbia kanisa, mimba igaliki na kusumbua. Na ukishamaliza kuzaa katoto katakuletea malaria, hautajua. Si ndio tunajua gisi mtoto akilia usiku analiliaka.
Nini?
Sasa ukituleta kwa uyuai utakosa mutaita. Na ukimaitiliza vile Bwana atakuvuruga tu. Na kila naambia baba bwana wangu, naambia ulikimbia, sasa hapa mnakamatika. Unapesha mzazi anashindwa kuambia mtoto kweli. Oh, ashakuwa mtu mkubwa, anaweza fanya vile anataka. Mie kwangu ndachoma. Kama ni pantalo zote ndatia petrole na lunguza. Katoto ka mloko yangu siku moja bana katia mavitu mabaliana ndio wanajua iko sababu na mavi ya mbuzi. Banaita kama Lux kama Costex juu. Banafanya nikamwambia papa hivi mimi nasema kama vile mkuu wako hapana, kwanza mchungaji wako hizi nyele kata. Nikaenda muliro yangu nikaleta wembe. Mtoto hii miaka ukimfanya mabunyere sa Fally Ipupa. Uwe mtoto wa pastere. Utafundisha mapagani
nini?
Haleluya. Haleluya. Papa unaona hivi ndio kuvala pastor mwa hapo Bukavu sitamsema jina unaweza mjua. Sasa alianza ndaenda mabulaya mimi namaliza mara mimi namalizia. Nishasema mimi namaliza za mingi lakini siyamaliza. Anaenda mabulaya bulaya sana rudia anasema muache kanisa ba kuingia na mapantalo baingi. Sara alimtembelea yeye peka akasimama kumlango. Mkaulukie mwinyu. Papa sonja tuambia na anasema mrudie. Injili ya papa roho ya kufikia ndio maana uko vile. Akikuikalia utajirudia yako. Mtu iko mzee wa kanisa na iko na kunywa kargazoki.
Eh.
Nina kugonga.
Eh. Achana
Mzee wa kanisa na mandali.
Eh.
Hapa kwetu mpleni kwa pesa mzee wa kanisa unakunywa msululu. Asije pombe yetu shira poro.
Eh.
Haileweshaki. Mimi ukikunywa sana, ukianza kunywa unakuwa unasikia sasa vile kumpepeko unapita. Kisha utaenda ubiri kulewa ni zambi, na uko nakunywa kargazuki. Oh, inatunzaka mgongo, inatunza dawa mgongo. Wewe acha vile. Mchuruzi mwenye yake haizi kosa panga dawa yake jina itakupendezesha. Mchuruzi wa kwanza mwaminifu ni mchuruzi wa sigareti. Jua anasemaka fumer est préjudiciable.
À la santé.
Lakini kwa wengine wote na hata waandike iko préjudiciable, mais wanaivutaka.
Il se procure.
Simama tuombe, mimi naishia hapo.
Merci beaucoup. Tutajenga. Amen. Majivuno komesha kiburi, maadui zangu
Ifundishe
akili yangu
sikiliza
changu
Mungu sema uniondole
majivuno komesha kiburi, akili zangu waniongoze yangu habari ya mbingu
itulize
yangu Mungu naye
Mungu uniondole
majivuno komesha kiburi,
Sema
Mungu naye chalo Mungu naye majivuno, komesha kiburi, akili zangu usiniongoze, roho yangu
Sikiliza.
kizazi changu naishi.
Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana Yesu Kristo, nilipotoka nikasahau haki yako, nikaenda kinyume ya maneno yako,
Haleluya. Bwana Yesu Kristo, nilipotoka nikasahau haki yako, nikaenda kinyume maneno yako, nikakosea wewe.
nikakosea wewe, Naomba unirehemu, Rehemu kizazi changu, rehemu nyumba yangu,
Naomba Bwana unirehemu. Rehemu Bwana kizazi changu, rehemu nyumba yangu,
unifanye tena kuwa upya,
unifanye tena kuwa upya.
Narejea kwako,
Narejea kwako, unisafishe dhamiri zangu, mawazo yangu, mwenendo wangu, tabia yangu, masemi yangu.
unisafishe dhamiri zangu, mawazo yangu, mwenendo wangu, tabia yangu, masemi yangu, Bwana Yesu Kristo, ninaomba unirudi tena, unirudi tena, kwa damu yako Yesu Kristo,
Bwana Yesu Kristo, ninaomba unirudi tena, unirudi tena
Kwa damu yako Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tia mkono wako kwenye roho yako, moyo hivi. Nataka uambie roho yako imtafute tena Mungu.
Amen.
Ambia roho yangu murudilie tena Mungu.
Yeah.
Ongea na roho yako tu. Fungua kinywa chako sema pale. Ambia roho yangu murudilie muumba wako.
Yeah.
Omba, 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 omba. Kiri maneno, ambia roho yangu murudilie muumba wako.
Oh, roho yangu mrudie muumba wako.
Rudi tena kwa muumba wako, maana muumba wako anakutafuta.
Oh, uwezo wako
Muumba wako anakutamani. Muumba wako anaaja nawe.
Mwezeshe Bwana.
Kamwambia Adamu uko wapi? Adamu uko wapi?
Maana
Bwana anaongea na roho yako iko wapi tena?
Ya.
Bwana anasemezana na roho yako iko wapi tena?
Yo.
Haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nakushukuru. Maana tena ulitaka hawa kama watu namba hii isikie neno lako. Umetutuma hapa ili kwamba kuitangaza tu injili na watu wakuje kwako.
Ya.
Na ninajua wanakusikia. Ruhusu ya kwamba neno hili liwe mbegu litakaloota.
Ya.
Liwe mbegu ambayo itakaozaa matunda kwa faida ya ufalme wako.
Ya.
Shetani asingewarudisha nyuma, shetani asingewabeba tena kando, lakini wakutumikie na kurudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana. Niko tu hapa kwa mchungaji Pascal Kukuya. Ukitaka kuniona hata kesho, kuya tuonane, tuombe Mungu pamoja, hata kwa mengine, na Mungu atatubariki. Amen.